Heyo, bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Make sure una subscribe, una like, kushare pia na kucomment katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Moja channel bora sana ambayo inakupa tetesi za usajili, tetesi bora sana ambazo zina ukweli ndani yake. So make sure una subscribe na like, share pia na comment, kwa sababu mazuri yapo na mazuri yanaendelea kuja na yatakuja tena na tena. So kusubscribe kwako kuna kuhakikishia 100% za kupata updates zetu na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini pia usiache kucomment na kushare video hii kwa watu mbalimbali ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zetu. So lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Au sio bwana? Bana, Young Africans furaha inazidi kutanda, furaha inazidi kuwa burwa burwa. Au sio bana? Baada ya kumtangaza moja ya kiungo bora sana ambayo alikuwa anagombaniwa na vilabu mbalimbali, vilabu vikubwa sana kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hatimaye waliweza kushinda vita nzito kwelikweli ambayo walikuwa wakipambana kwa kiasi kikubwa kwelikweli na kudasa saini ya Bala Musa Conte ambaye ametokea katika kikosi cha CS Sfaxien ambayo inashiriki ligi kuu ya Tunisia, raia wa Guinea, au sio bwana? Wamepambana kweli kweli, lakini mambo Young Africans ameweza kushinda vita hiyo. Lakini leo naenda kukupa wachezaji ambao tayari Young Africans imemalizana nao na Musuni kuanzia wiki ijayo wataanza kutambulishwa rasmi. Ni kwamba moja ya habari kubwa kwamba Offen Chikola is now green and yellow. Siku tano zimepita baada ya Young Africans kumalizana na mshambuliaji huyo kutoka Tabora United. Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Tabora United na timu ya taifa ya Tanzania Offen Francis Master Chikola mwenye umri wa miaka 25, au sio bwana? Chikola amechagua kuwa mwananchi kwa mkataba wa miaka miwili na kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekuwa buruburu, kila kitu kimekamilika. Msimu uliopita mashine ya kazi mwamba huyo mwenye umri wa miaka 26 Offen Francis Chikola alifanikiwa kufunga mabao 8 ya ligi kuu soka Tanzania bara akiwa amevaa uzi wa Tabora United. So it is done deal, kila kitu kimekamilika, kila kitu kimekuwa bora sana na Offen Francis Master, unaweza kumuita Chikola mwenye umri wa miaka 26 wamemalizana na Young Africans. Siku 5 zimepita baada ya mchezaji huyo kusaini mkataba rasmi na Young Africans. Ikumbukwe master huyo Francis Master Chikola alikuwa akihitajika na Young Africans kwa dirisha kubwa la usajili, lakini mambo yalikwenda vizuri. Dirisha dogo la usajili wakawekeza nguvu kubwa kweli kweli ya kunasa saini ya mwamba huyo, lakini mambo hayakwenda vizuri, na sasa rasmi mchezaji huyo wameweza kumdaka katika dirisha hili kubwa la usajili baada ya mbinde mbinde, au sio bwana? Lakini pia moja ya usajili mwingine ambao Young Africans walikuwa wakiuvizia vizia kwa kiasi kikubwa kweli kweli, lakini baadaye leo dili hilo limeweza kugoma rasmi. Limeweza kugoma rasmi kama nimewahi kutoa taarifa hii ya mchezaji huyu ambaye anaitwa Damaro Camara ambaye ni raia wa Tanzania ambaye alichukua uraia wa kigeni. Na Damaro Camara, Young Africans ilikuwa inapambana kweli kweli kuhakikisha inanasa mchezaji huyo kiungo fundi kweli kweli wa kutoka Singida Black Stars Damaro Camara, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, mambo hayajaenda poa. Hii ni baada ya timu ya Singida Black Stars kuhitaji fedha ndefu na Young Africans wakaamua kuachana na dili la Damaro Camara. So dili la Damaro Camara to Young Africans hatimaye limekufa na mchezaji huyo ataendelea kusalia katika kikosi cha Singida Black Stars. Hii ni baada ya Young Africans kutuma ofa na kuambia hivi na hivi na hivi, wakahitaji pesa ndefu. Young Africans wakaamua kuachana na dili hilo na wakaamua sasa kuangukia kwa mchezaji mwingine, na mchezaji huyo licha ya kuwa kuitaka Young Africans, lakini Singida Black Stars wametaka mkwanja mrefu, wametaka pesa ndefu mno. Lakini pia mwamba tayari ameshatia saini, mwamba tayari ameshatia wino usiku wa hapo jana ameweza kusaini baada ya kutoka Misri, na huyu si mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kila kitu Kimekamilika, kila kitu kimekuwa dani kama nilivyokuwa nilipoti hapo awali, na muda mchache ujao mwamba huyo atatambulishwa rasmi ndani ya viunga vya wananchi Young Africans na atatambulishwa rasmi kama mchezaji halali kutoka Simba Sport Club kuja Young Africans. Ikumbukwe mchezaji huyo Mohamed Hussein alikuwa free agent, so Young Africans imemdaka mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka miwili mpaka 2027 na atakuwa akilipa milioni 25, lakini pia milioni 600 ambazo ni sign on fee, yani pesa ya usajili. Saa chache zijazo kila kitu kitakuwa done, mchezaji huyo atatambulishwa ndani ya viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Huu ni moto ambao Young Africans wanautengeneza kwa kiasi kikubwa kweli kweli, na utakuja kuunguza watu kuelekea msimu ujao, kwa sababu wamesajili wachezaji ambao ni quality kubwa sana, wachezaji ambao wana profile kubwa, wachezaji ambao wana kiwango kizuri mno, na wamekuja wanakutana na wachezaji wengine ambao wana quality bora sana ikiwemo Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize, Djigui Diarra, Skin Protector, Ibrahim Abdullah, Ibra Bacca na wachezaji wengine ambao wanaenda kuwakuta ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Yaani ni kama unachukua moto unaongezea mafuta ya petroli, yani kama unaunguza hivi au unauwasha hivi. So Young Africans wameweza kufanya hivyo licha ya kufanya vizuri kwenye msimu uliopita, lakini wameona isiwe tabu, wakaamua kusajili mashine ambazo ni hatari kweli kweli. So Mohamed Hussein hapo jana usiku, hapo jana ameweza kuaga mashabiki wa Simba, lakini pia ameweza kusaini mkataba rasmi ndani ya viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans, na atakuwa mchezaji wa Young Africans mpaka mwishoni mwa msimu wa 2026 2027. Na mchezaji mwingine ambaye suni dili lake litakuwa done, suni mambo yake yatakuwa mazuri, na kupa sasa taarifa au na kumegea kidogo juu ya Elie Mpanzu Kibisa, au unaweza kumuita Kibisa Wala, au sio bwana, moja ya mchezaji ambaye ana quality kubwa sana akiwa uwanjani, kasi yake ni kubwa, ubora wake ni mkubwa sana akiwa uwanjani, ni mashine ya kazi ambaye anaitwa Elie Mpanzu Kibisa Wala kutoka DRC ya Congo, mchezaji wa zamani wa SC Vita Club. Ikumbukwe kwamba Elie Mpanzu Kibisa yupo kwa mkopo ndani ya viunga vya mnyama Simba ndani ya Simba Sport Club. Mambo yapo vipi? Mambo yapoje juu ya Elie Mpanzu Kibisa Wala? Taarifa ni hivi, Young Africans tayari imemalizana na mchezaji huyo, lakini pia kwa sababu Young Africans iliwasiliana na SC Vita Club tangu mwezi wa 4 ikihitaji huduma ya Elie Mpanzu, na tayari mazungumzo tayari yamekamilika kati ya uongozi wa Young Africans na management ya Elie Mpanzu, lakini pia na uongozi wa AC Vita Club. Kila kitu kimekamilika na kilichobaki hivi sasa ni kusubiria mchezaji huyo aweze kumaliza mkataba wake ndani ya Simba Sport Club, kwa sababu mpaka hivi sasa mchezaji huyo hajamaliza mkataba wa miezi 6, kwa sababu mchezaji huyo aliweza kusaini mkataba wa miezi 6. So kilichobaki ni siku chache tu mkataba wake uweze kumalizika ili kila kitu kiweze kuwa done deal. Na ikumbuke kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe aliweza kuandika na kusema kwamba kuanzia siku ya Jumatatu kwamba ataenda mahakamani kuweza kubadilisha jina langu na kutoka kwa Ali kwenda kwa Eli, na akazungumza na kuweza kuandika kwamba ushauri wangu huu nimeweza kuupata kwa watu wangu, kwa washauri wangu au kwa watu wangu kutoka Kinshasa, au sio bwana? Kumbukwe Elie Mpanzu Young Africans tayari wameshafanya mazungumzo naye na kila kitu kimekuwa dani, kila kitu kimekamilika, na mwamba huyo muda sio mwingi taarifa zake za kutua ndani ya viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans, daima mbele nyuma mwiko, zitawekwa wazi na kila kitu kitakuwa dani. Baada ya Young Africans kumtangaza Bara Musa Conte, sasa the next is Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Huu ni moto ambao Young Africans wanautengeneza kuelekea msimu ujao, na kuna timu ambazo zitazitokuja uwanjani kwa sababu balaa zito ambalo wanatengeneza ni la kufa mtu kweli kweli, au sio bwana? Hii ni BeaTV, mtazamaji wetu, make sure una subscribe na kisha pia na comment, lakini pia dondosha comment yako. Usajili huu Young Africans ambao wanazidi kuufanya, unaionaje Young Africans ya msimu ujao 2025 2026? Make sure una subscribe, lakini pia nikutakie wakati mwema.